Dakika ya 60 ya mchezo. Dakika ya 60 ya mchezo, Bernard Morrison anaiandikia Simba bao la pili. Kumekucha Sheikh Amri Abeid Kaluta. Bao safi maridhawa. Bernard Morrison anaiandikia Simba bao la pili na ameenda kucheza kidogo kama kawaida yake na akimshukuru Mungu kwa kupata bao hilo akiwa amesababisha la kwanza. Gonga safi, assist safi kutoka kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, akampenyezea Bernard Morrison na hivyo kuifanya Simba inaongoza kwa mabao 2-0 dakika ya 61 ya mchezo. Na matangazo haya napeleka kwa mwenzangu Charles Morel.
Yule yule aliyewalaza watu siku tatu pale makao makuu ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, akitafakari kuhusiana na mwafaka wake, anaendelea kuonesha kwamba yeye ni moja kati ya wachezaji bora sana. Hayupo Tanzania kibahati, anaiandikia Simba bao la pili kwenye mtanange wa ngao ya hisani. Lakini pia kumbuka kwenye mchezo wa kirafiki alifunga pia bao moja, mchezo ambao waliupiga Simba Day, lakini alihusika kufunga bao moja kuna ambalo ndio la kwanza, na leo pia amefunga kwa upande wa mnyama Simba. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison. Dakika ni ya 61 naelekea dakika 62, Simba 2 Namungo Football Club bado hawajapata kitu. Na ngao ya hisani kuashiria ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Pascal Sergio Wawa nikamuona pembeni akianzisha kucheza cheza pale. Kumbuka huyu tayari ni baba.
Yes.
Ni mtu mwenye mke wake sasa. Inakuwa ni free kick na kadi inatoka. Kadi inatoka kwa mtu pale. Ni nani yule anayepewa kadi? Nitakwambia. Ni jezi nambari 20 mgongoni, anapewa kadi ya njano. Kadi ya njano.
Yule ni jezi nambari 20, ni Hamisi Faki yule. Hamisi Faki, jezi nambari 20 mgongoni, amezawadiwa kadi ya njano na imekuwa kadi
Hatari katika lango la timu ya Namungo kule, inatoka nje. Bernard Morrison. John Raphael Bocco alimwekea kwa uzuri, ikatoka nje ya lango. Anamwambia Papa John Raphael Bocco, nimekosea lakini sore, tajirekebisha. Haya, wanaondoka Namungo, anapiga mpira mrefu huku na kwenda moja kwa moja Joash Onyango, hatari katika lango la timu ya Simba, lakini mpira anapiga kichwa. Aha. Joash Onyango katika harakati zake za kuokoa. Haya, bado mpira unambamba katika lango la timu ya Simba, anazunguka huko Bigirimana Blaise, hatari katika lango la timu ya Simba, anaangalia upige wapi, inapiga kule kule, hatari kule, lakini unatoka, unakuwa ni goal kick. Goal kick. Bigirimana Blaise anaenda kuchukua kwa haraka haraka. Anaweka chini, anamrushia Aishi Salum Manula aweze kuanzisha haraka haraka. Dakika ni ya 63 naelekea dakika 64, Simba 2 Namungo bado hawajapata kitu. Mchezo wa ngao ya jamii, Radio 5 the only choice, ikiruka live katika dimba la Sheikh Amri Abeid kukujuza hichi ambacho kinaendelea hapa. Nurdin Balora amekwisha kunasa kwa uzuri, amepiga mpira mrefu Nurdin Balora kwenda moja kwa moja. Shiza Ramadhani kichwa ya mpira unakuwa mwingi, unatoka nje. Shiza kusha kuanzisha, piga kichwa pale Bernard Morrison.